Mostly,
Kuongea kwa watu ni hukumu direct.
what people say is a judgment.
Aha.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Watatoa hesabu ya hiyo neno siku ya hukumu.
They will give an account of every word in the day of judgment.
Watu wanaongea nini kukuhusu?
What do people say concerning you?
Umemaliza 28? Eh? Eh? 36, 37.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki.
Kwa maneno yako yanayotoka kwa kinywa chako, unamgusa kidogo, vile anavyojibu unaelewa misingi gani iko ndani mwake.
The word that comes out of your mouth, the way he answers, you understand which foundation is in him or her.
Ni mtu wa kanisa lakini ana misingi.
He's a member of the church, but the foundation is a minister, but has a foundation.
Si ni mhubiri eh? Lakini ana misingi. Maneno inayotoka kwa kinywa chako haunajulikana.
The word that proceeded out of the mouth, you are known.
Ndio kwa maana kuna watu wengi wanakujaka, anaongea anaongea na inanyamaza.
That's why there are people who come, they speak and I'm quiet.
Ninakusikiliza, ninaelewa ugonjwa uko nayo, ninaelewa tu.
I listen to you. I understand the condition you have. I understand.
Kwa hiyo ninavumilia sana.
I do persevere.
Hii kazi yengekuwa niko kimwili,
If I was carnally,
ningekuwa nafukuza watu, lakini navumilia kwa sababu ninaelewa huyu mtu siwezi kuongelea vitu vya roho, ninarudi kwanza kwa maisha.
I could be chasing people. But I do bear with you because I understand this person. I cannot speak the things of the spirit. I come again back to life.
Ni nini unachoongea?
What do you speak?
Amen.
Amen.
Usiongee kushindwa, lakini tabiri ushindi.
Don't speak about defeat, but prophesy victory. Amen.
Unaongea nini juu ya watoto wako?
What do you speak over your children?
Kukuhusu wewe unaongea nini?
Concerning you, what do you speak about yourself?
Hayo maneno unayoongea yatabaki, yataandikwa, utaulizwa.
What you say will remain, will be written, you'll be asked.
Amen.
Amen.
Uulize jirani wako, watu wanaongea nini?
Ask your neighbor, what do people speak about you?
Rosemary, watu wanaongea nini kukuhusu?
What do people speak about you?
Juzi nilikuwa na dada moja, ni Cecilia.
I was together with a sister.
Amekuja, papa, nimekutafuta sana.
He was looking for me.
Ni msichana ambaye alinisaidia nilipokuwa naleta mzigo mingi.
She's a lady who helped me when I was bringing a lot of
Nilikuwa naikalia kazi yangu hapo kabisa, anaita wa customer.
goods. He used to call customers for me.
Sasa Mungu akamsaidia akaoleka.
Now, God helped her to be married.
Alikuwa na maisha fulani, alikuwa ananyeleza na mombea.
She had a certain life. She was sharing to me as we prayed together.
Sasa ile siku alikuja, papa, ninakutafuta tu, uniambie tu sauti moja nipate amani kabisa.
When she came, now tell me one thing for me to experience peace.
Nilipokuwa nakuja kanisa akaniambia usipande pikipiki, twende mguu.
When I was coming to church, let us go.
Nikasema hakuna shida,
I say no problem.
twende tu. Nikaota jua kabisa na watu wamenyongoja hapa.
Let us go together. I busted while people were waiting for me.
Nikasema edi nisikie huyu, siweze kudharau.
It's better I listen to this. I cannot despise her.
Nikamsikiliza. Lakini nilipomtajia ya kwamba niko na program Saturday,
But when I mention that I'm having a program on Saturday.
inchapo Saturday singekuwa na ile program, ningeenda mlima.
If Saturday I could not be having the program, I could have gone to the mountain.
Lakini kwa sababu ya huyu mama, mimi nimefunga vitu vyote, hata mafungo siingie mafungo.
But because of her, I've stopped every program.
Akaniambia ule mama ninamjua,
I know that woman.
sijajua kwamba ni kila mtu ninayeongelea kuhusu mama, jambo la kwanza ni mkali na mama ako straight.
Everybody that I speak about her, first thing, she's so harsh.
Ni mkali. Ni vitu viwili tu kabisa.
These are two different things.
Na mimi mwenyewe nimeona kuna msichana mmoja ambaye alisaidia, akakuja hapa kalia office, akaniambia papa, shida mama yako nayo ni mkali.
He came here on crying.
Amen.
Amen.
Ni pepe kwa jina la Yesu.
Wave at me, please.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Unajua kuna kitu nimekufunza, kuna kitu umesikia.
There's something you have learned.
Yeye wanaongelea vitu viwili, ukali wake na ako na msimamo.
They speak about two things. Her harshness, and she is straightforward.
Sasa wewe kipepeo, wao una msimamo.
What about you? You are not stable at all.
Wakiingia cha usiku watakupata, wakipata cha jioni wanakupata, cha asubuhi tuna matanga mahali fulani, si twende.
Everywhere you are found. We have a funeral. Can we go?
Kuna sherehe mahali fulani, si twende.
There's a celebration. Let us go.
Hapana, sikuwa na msimamo.
No.
Na hiyo matanga si yako, umechukuliwa kwa jirani, mahali alikuwa anapangia ula rafiki yake njoo anamfisha babu wa mume wake.
The funeral is not yours. You have been taken from a neighbor where she was the friend, the one who has a funeral, the grandmother to the husband.
Matanga iko mbali sana. We umefika kwa hiyo matanga, we ndio unaanza kuosha vyombo, we ndio unaanza kupea watu chakula.
You have reached to that funeral. You are the one who started washing utensils.
Imekuwa matanga yetu kwa sababu hauna msimamo.
You are serving because you are unstable.
Amen.
Amen.
Hauna msimamo. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu hapa ofisi, ameniambia papa, ninaweza kuja, lakini watoto wangu sijapanga kitu jioni, acha niende nijaribu, nikipokea kitu ili niache.
I was together with the servant of God in the office. He told me, I can come, but my children, I have not planned anything for them, for their supper. When I receive something,
Mtu ana msimamo,
somebody has got a stand.
nitikapa mimi nikule. Sasa familia yangu, msimamo wako ni upi? Mtu wa Mungu, sijui unanielewa.
What is your stand?
Wewe wataongea nini kukuhusu?
I don't even understand me. What can they speak about you?
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Ndio kwa maana ninaita Rosemary wakati aposimama huyu mrembo, mpigie makofi mazuri.
That's why I'm calling Rosemary. When she's standing up, clap for her in the name of Jesus.
Mpigie makofi mazuri.
Clap for her.
Mpigie makofi mazuri ambayo ametuleta mahali hapa.
Clap for her in the name of Jesus.
Mpigie makofi mazuri.
Clap for her.
Maisha yangu mie nimpe nani? Maisha yangu yote nimpe Yesu atawale.
Wapika vyombo wameenda wapi tena?
Yangu nimpe nani? Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Yo, maisha yangu mie nimpe nani? Yo, maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Simamia hapa katikati ya kamera.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Yo, maisha yangu mie nimpe nani leo? Maisha yangu Papa nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Maisha yangu mie nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Mama yangu mie nimpe nani mie? Mama yangu Papa nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe
Maisha yako umempa nani? Ujana wako, uzee wako umempa nani? Umama, ujana umempa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Mwachie Yesu, mupe Yesu. Vitu vyote ni vanity, vitaenda na vitaisha, lakini shika Yesu hata kwa uzee hadi milele, yeye atakuwa mtetezi wako. Asante. Patia mama mic tusikie history yake. Ni ya maana sana history yake.
Haleluya wapendwa. Haleluya tena. Mimi niko na furaha sana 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 siku ya leo. Unaona vile muko hivi, Mungu ndiye amewaleta. Mimi sina haja na binadamu. Hata viketi hii inaabudu Mungu. Kwa sababu ukiambia mtu akuja alafu anakataa kukuja kwako, usimseme ni mbaya. Kuna sababu, sawa? Lakini nyinyi vile mmekuja hapa nimeshukuru sana, Mungu awabariki sana. Papa, wale tunafanya nao kazi nilipigia wao simu.
Yes.
Unajua kenye walinijibu? Ati mama, tulikuwa tunajua ni kesho Sunday kwa sababu ni kanisa. Kenye niliwajibu nikasema mimi sherehe yangu sifanyi kwa bar, sherehe yangu sifanyi kwa mikutano ile ya watu wanaenda. Mimi nafanya kanisani kwa sababu nataka niombewe.
Yes. Yes.
Sasa ndio wakasema ni pole. Nikasema sasa shida ni yenu.
Asante.
Sasa nyinyi naye mtakuwa tu hivyo vile mmenifanyia nyinyi naye mtafanywa.
Amen, amen.
Sasa kabla sijasema, sijaenda mbele sana, niko na watoto wangu wawili nitaka wapi Joy? Edwin. Sasa huyu ni mtoto wa dada yangu. Imagine ametoka Malaba mpaka hapa kuja kusherekea sherehe ya mama yake. Na hao watoto wananijua sana, hata nikifika Obama wanajua. Wanajua polisi amefika. Kwa sababu mimi, papa, ukali yangu mimi sipingi mkali ya kupiga watu. Ninaambianga ukweli. Nakufunza alafu nakuambia ukweli na kuachana ukweli.
Ni hivyo.
Alafu baadaye utasema oh, kumbe alisema ukweli. Hata mwingine ndio ule Esther. Sasa mimi si mkali, mimi ni mzuri sana sana.
Yes.
Ukisikia yangu itakujenga, usiposikia utaangamia. Na
Simamia hapo tuanze kukuona sauti yako. Nimekwambia inabaki mparamaresi. Simamia hapo tu, hiyo kamera inatoka.
okay.
Ongea hapo kwa sababu dunia inakufuata.
Sasa kweli mimi si mkali, mimi ni mama mpole sana. Hata watoto wenye nimelea wananijua zaidi.
Yes.
Na mimi sijui maneno ya kubembeleza. Sibembelezingi mtoto, sijui ati mtoto ni wangu, ati baba mama, a. Hiyo sina naye. Sina na hiyo ukweli. Sasa mimi nashukuru wakisema mimi ni mkali na mimi ni straightforward. Hiyo ni mzuri sana. Hata pa kanisani watu wananiogopa, mimi mwenyewe najua. Ukiona mtu ananiface, ananiambia shida yake, ninamcancel. Huyo mtu amenisoma.
Mpe hiyo mic. Mpe mic kama zuri, ni mama yangu nibaki na hii story. Wale wanaweka kwa TikTok msisahau hiyo.
Sasa huyu ni mtoto wa dada yangu mwenye alitoka Malaba siku ile alikuja siku moja hapa. Sasa jana akasema mimi naenda kwa auntie, akaambia mama yake abaki yeye akuje. Sasa nimefurahi sana. Edwin, tambua mwenyewe jina yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Sisi mimi naitwa Edwin Okiru.
Yes.
Na ni for the first time my attend service inafanyikanga Sunday. Nimehubiriwa na pastor wa Sunday. Mimi ni Msabato. Sikuwa najua kama Sunday huwa tuna preach the same things.
Leo ni Saturday. Leo ni Saturday.
Since leo ni Saturday.
Kwao ni Saturday. Leo ni kanisa.
Leo ilikuwa nafaa nikuwe kanisa.
Yes.
Lakini vile nimefika hapa kwa papa, niko huru.
Yes. Amen.
Amen.
Hakuna tofauti ya kusema maybe tumekuwa Saturday au Sunday.
Yes.
Bado ni Mungu mmoja tumemwabudu.
Amen.
Since nimemiss service nyumbani, hapa hivi nimefeel kama nimekuwa bado service.
Yes.
Papa, ubarikiwe.
Yes. Asante mwanangu. Karibu.
Yes, mtusaidie mpe pia Esther. Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Esther Ayepe Longori. Leo nashukuru Mungu kwa sababu ya mama. Vile mama amesema mimi ni mtoto wake. Nilimuona mama akiwa msichana. Na wakati huo mamangu wa kunizaa alikuwa mgonjwa na mama ndiye alikuwa daktari wake. Siku mamangu alikaribia kufariki, akaambia mama, nitakapoaga ninakuachia msichana. Niliachwa nikiwa miaka 12. Kwanza siku hiyo mama alisimama nami. Vile wanasema mama apigi, mama akunyimi chakula, mama akufukuzi, lakini yeye anakuambia ukweli. Kati ya wasichana wote tuliokuwa na wao, mimi nilibaki tu kusikia mawaidha ya mama. Ninapokaa na yeye ananiambia, mama aliniachia wewe mimi, kwa hivyo mimi ni mamako. Usikize kila jambo nitakapokuambia. Mama alinilea, akanilea na advice ya mama mzazi. Penye nimefika ni kwa sababu ya advice yake. Mahali penye nimefika ni kwa sababu ya maneno yake. Ningekataa niseme ni mkali, hakika singeishi. Marafiki yangu alienda. Kuna marafiki nilikuwa natembea na wao, lakini mama ananiita kando. Ananiambia, msichana wangu, au marafiki sio wazuri. Japo kwa una mama una baba, ukifuatana na hawa watakuangamiza. Sikia tu yale mimi nakwambia. Hakika nashukuru Mungu kusimama na mama siku ya leo. Nakumbuka wale watu waliofanya na yeye kazi hawako tena. Nakumbuka wale watu waliomtusi kuwa wakati huo hakuwa amepata joy. Alikejeliwa, alitukanwa, lakini mama alisimama. Mama alisimama. Yale yalimpata yote kwa maisha, alisimama na Mungu mpaka akampata joy. Mama amelea watoto ya watu. Mama hajawahi shika mgonjwa akafa hadi wa leo. Hakuna mtu yeyote, hakuna mtoto ya mtu ambaye amefariki kwa mikono yake. Mpaka alikuwa anamuita mganga. Hata akiletwa mtu anauliza, Rosemary ako kwa hospitali? Akiambiwa hayupo, mtu anapoteza tumaini. Akiambiwa Rosemary, anasema, mtoto wangu, kama Rosemary angekuwa, mtoto wangu angekufa, mume wangu angekufa. Hakika mama amekuwa msaada mkubwa, amekuwa tumaini kwa wengi. Siku ya leo ninakumbuka marafiki wao. Nilipomaliza form 4 nilienda hospitali nikawa nafanya na mama. Marafiki ya mama hawako leo, pamoja na watoto wao, pamoja na familia zao. Walikuwa na mali, walikuwa na boma, they had everything, lakini hawako tena. Lakini hakuna kitu Mungu mama amempa Mungu. Ni kwa huruma tu na kuwa strict na kumfuata njia za Mungu. Ndiposa mama anasimama leo na amestaafu akiwa mtu wa neno moja na kauli moja. Nami naomba Mungu anipe tu roho kama yake, anilinde, nilinde watoto wangu, nimfike umri kama wake. Siku moja nisimame nisherekee pia mimi retirement yangu nikimjua Mungu. Na yetu Mungu awabariki.
Hallelujah. Asante sana, asante sana. Pigia Esther makofi mazuri. Yes. Joy hajakuja, atakuja tutampa nafasi.
Umesikia hayo yote yenye amesema.
Yes.
Mimi nilikuja hapa kama niko na miaka 18, leo ndio mjue hivyo.
Yes.
Na nimetumikia Turkana kote. Nilianza na South, nikaenda North, nikarudi hapa, nikarudisha tena na Kwamuru, nikatolewa tena huko nikakuja hapa kwa sababu ya kazi yangu. Kazi yako kama iko mzuri, hao watu wa diocese wanakusungusha tu kwa sababu ya uzuri wako. Lakini vile nilifika hapa nikasema sasa hizi sitoki tena hapa. Walikuwa wanataka nirudi tena na Kwamuru, nikakataa, nikasema siendi. Lakini kenye imenifurahisha sana hata nikasema Mungu, mimi nataka tu maombi. Sitaki kitu kingine. Nataka kumshukuru Mungu kwa mbali enye amenifikisha mpaka leo hii, na bado niko na nguvu zangu, na mkono yangu hii ijaua mtu, Mtu hajakufia kwa hii mkono au mama yoyote nimemkanda mtoto akatoka. Hiyo ndio shukrani yangu ya ajabu. Nimeshukuru sana Mungu. Kweli Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. Hata hiyo siku nilikuwa nalala, nikasikia sauti kiniambia, Rosemary, fanya sherehe yako kwa kanisa. Mnaelewa? Ndio nikamwambia papa, mimi nataka kufanya sherehe yangu na nitafanyia kanisa. Kijana wangu mzuri Mungu alimgia kwa roho akasema hakuna ubaya. Sasa nikafurahi sana. Lakini leo iko kama harusi yangu. Ninashukuru sana. Mimi kweli kulea watoto wa watu nimelea wengi, hata wengine wako ng'ambo, wengine wako place mbalimbali wanafanya kazi. Walelewa na hii mkono yangu. Lakini sasa hivi wenye wanakula raha ni nani? Ni wazazi wao. Na mimi kwa mimi mwenyewe mtoto wangu Joy, mimi sijui kubembeleza mtoto mama, baba, sijui hiyo kitu. Kwa sababu nilikuwa nafunza mtoto wangu kama ako 5 years, mama, mimi nikikufa je, nitabaki na wewe? Sasa nilikuwa nafunza mtoto wangu hardcore. Unajua hardcore? Ukwe mgumu, eh? Akienda kwa kila nyumba anaingia anapendwa. Tumeelewa? Si kudekeza mtoto sana mpaka mtoto pala anaenda anaanza kufikiria wazazi. Nikienda naye mahali ugenini, kanisani. Saa hii alikuwa na miaka hii 2, anakaa hapa. Hapana kusunguka. Unaona watu wengi wanasunguka? Hakuna. Akitaka kwenda choo, mama anataka kwenda lu. Tunaenda naye nje, anarudi anakaa pale niko. Anakaa. Tukienda kwa ugeni ni hivyo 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 hivyo. Sikutaka mtoto kusunguka. Na mimi nilikuwa kweli mkali, lakini ukali yangu ilikuwa inamjenga. Hajanipea aibu. Hajaniletea watoto. Tunaona? Mimi niko na nguvu ya kubeba watoto saa hii kweli. Niliambia tu mtoto wangu, tafuta mtoto wako kama unapata bwana yako. Muende naye huko.
Yes.
Sawa? Sasa nataka nyinyi mfunze watoto wenu tabia mzuri tafadhali. Mimi mwenyewe ninajua. Sasa. Asante sana. Sasa mimi ninajua weakness yangu, lakini si weakness, strength yangu ni kukuambia the truth. Hata hapa vijana ninaambianga truth. Na kuja hapa naambia unasikia baba hapa iko hivi hivi hivi, unasikia? Mimi nakupenda lakini hii tabia waacha. Si ni hivyo? Lakini kama wewe ni mtoto mbaya ukiendelea utaenda nje. So naambia tu wazazi, tafadhali wazazi mchunge watoto. Wewe ndio Mungu wa pili kwa mtoto wako. Na Mungu alikuleta mama duniani utoe binadamu wa mtubu na kumtukuza. Sasa kama mtoto wako hujamfunza, atatukuza Mungu gani? Ataabudu Mungu gani? Mtoto ameenda kwa shangazi, ameenda kwa tata, ameenda Joy ndio huyu, muulize. Nikienda kwetu naenda na Joy. Mama yangu anasema mtoto abaki. Naenda na kila mahali, naenda Uganda, naenda wapi, naenda na mtoto yangu. Nikienda kwa makasini yangu Nairobi, naenda na mtoto yangu, tunarudi na mtoto yangu. Mpaka saa hii amekuwa msichana mkubwa. Sasa saa hii nimemwachilia, amekomaa. Si unaona?
Na ulimwacha juzi.
Nilimwacha tu juzi juzi, amekomaa. Saa hii ako Nairobi, anaishi kwa nyumba yake peke yake, na ile tabia alitoa hapa ndio bado ako naye mpaka wapi? Kwa kazi yenye anafanya. Na singemlea, na unajua Nairobi vile iko. Sangekuwa saa hii ameharibika. Sasa tafadhali, mimi ukitaka kunipenda, unipende, uniletee mawaidha yako, nitakwambia uzuri. Hata ule kijana, unaona kijana huyo? Mimi sijui, nikienda nyumbani sijui na wao vijana wamekuwa wakubwa. Sijui hiyo kitu. Mpaka naambia mimi si mama yenu Maria, mama yao anakaa. Msichokose mama dada yangu, mtaka kumuua kumpatia pressure. Ninawasomea mpaka wanarudi.
Chini.
Tunaona? Mpaka sasa hivi wako na tabia watu wazuri sana. Tunaona alisikia tu naenda kwa shangazi akakimbia akakuja huku. Kutoka huko Uganda mpaka Uganda mpaka basi ni mbali. Angekuwa anajua shangazi yangu ni mkali, angekuja. Sasa mjue ukali yangu ni ya kukujenga. Ha? Ukali yangu ni ya kujenga wewe na familia yako. Mimi papa, ninakupenda sana kwa sababu pale umenitoa ni mbali.
Mama. Yes.
Nimekuja hapa kanisani ukakubali mimi kama mamako ukweli.
Yes.
Na kenye nimefurahia na wewe ni kitu kimoja. Nikikueleza ya papa hapa, unasikia.
Kwa sababu unajua huyu mama amenena. Angekuwa mwingine angesikia. Papa hajawahi kunidharau, hajawahi kuniambia mama hiyo hapana. Anakubali. Sasa wewe, si ni kweli? Kwa sababu nyinyi wote mko hapa, nyinyi ni watoto. Papa ni mtoto kwangu, nyinyi wote ni watoto. Sasa ukinidharau sauri yako. Si ni kweli? Sasa hapa mimi sina mengi sana. Mimi shukurani tu, nimefurahia.
Asante. Asante mama.
Ulifunja maneno yako yote kwa ajili yangu.
Asante.
Mungu akubariki zaidi na zaidi zaidi, na upate chochote unataka kwa moyo wako.
Amen. Amen.
Na familia yako Mungu afunike hao pale wako na wenye wako hapa.
Amen.
Kabla sijaenda, kuna mgeni wetu mmoja amekuja kutembelea.
Yes.
Mama karibu.
Yes. Pigia Yesu makofi.
Karibu sana, karibu mama yangu.
Yes.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele.
Milele milele. Tumsifu Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Paulina Lokuruka. Pastor amesema kitu kimoja hapa. Saa zingine unaweza utembee uone mtu alafu kuambie kuja pita hapa. Leo hii mimi sikujua kuwa kuna sherehe ya Rosemary. Nikaja, nilikuwa nataka nikiendesha gari, nilikuwa nataka niingie hapo kwa hii barabara ya kutokezea hospitali. Nikaona madam akitembea na hawa watoto wawili, msichana na kijana. Nikasema madam ako hapa Lodwar. Nikaenda nikasimamisha gari. Nikamfuata, nikamfuata, hakuwa ameniona. Nikaacha gari nikamfuata. Nikamwambia madam, akasema tumetoka huko kwa kanisa ya Papa, kuna sherehe ya Rosemary. Akasema mimi nilikuwa nataka niende nyumbani, lakini sasa kwa sababu ya sherehe ya Rosemary, hiyo safari yangu nimefunja na nitaenda kwa hiyo sherehe.
Yes.
Madam Ayepio ni msichana wangu.
Amen.
Tulipatana naye 2013 nilipokuwa nataka kusimama kuwa women rep. Kaniambia kuna mama yangu alinilea anaitwa Rosemary, anafanya St. Patrick huko kwa dispensary ya Kanam. Sasa ndio kanileta mpaka kwa boma ya Rosemary, tukajuana na Rosemary. Akija Lodwar anakuja kwangu, anaenda kwa Rosemary. Na leo pia nikiketi huko nimejifunza kitu kimoja kutoka kwa Pastor Papa. Ukiwa unanena ukweli, ukiwa unaambia watu ukweli, huwezi kupendwa na wanadamu.
Yes.
Mwanadamu mara nyingi anapenda uongo. Anataka kuelezwa yale ambayo yeye hatendi. Anataka umwambie mazuri ambayo sio yake. Ambia mtu mabaya ambayo ni yake, ndio akubali na abadilike.
Yes. Abadilishe. Yes.
Usipokubali ukweli hauna maisha. Ukiwa mwenye kupuuza ukweli hata ya Biblia ama ya mwenzako, hauwezi kuwa na maisha duniani.
Amen.
Na mara nyingi sisi wanadamu tunapenda hiyo uongo. Tunapenda mahali ambao tunapuuzwa, hatuambii ukweli. Mimi ni mwalimu. Nimekuwa nikifunza university. Nilipoenda Egerton 1992, watoto wa Turkana hawakuwa Egerton. Nikaona kwa nini watoto wa Turkana hawako Egerton? Ukishika kompyuta District 23, ilikuwa siku hiyo district inakuambia I'm sorry I don't have a candidate. Ukija hapa waambie watoto wa Turkana mkuje shule, wakiniona wanatoroka, wanasema huyu mama atakuja kutuambia mambo ya shule, sisi hatutaki mambo ya shule. Kwa nini kila siku anatusumbua? Na kusema leo wale ambao nilisukuma nikasukuma waende wafanye agriculture, waende wafanye animal production, saa hizi ni madirector hapa. Na wakati wao kuwa wanataka hata viongozi walikuwa nakumbuka Lolet Lotuka alikuwa niambia unapeleka watoto kusoma agriculture, iko shamba wapi Turkana watoto watakuja?
Yeah. Yes. Yes.
Nikasema Turkana iko shamba kubwa sana.
Kubwa.
Kwa hivyo Pastor, nashukuru sana leo kuja kanisani.
Yes.
Esther kila siku ananiambia mama, naenda huko kanisani, sijawahi fika kwa kanisa yako, lakini leo nimefika na nashukuru Mungu.
Leo umefika. Amen.
Na pia nakuombea uendelee na kazi ya Mungu, kazi ya Mungu najenga.
Amen. Amen.
Nikimalizia, mimi nikisimama hapa kama sio kanisa Katoliki, mimi singeenda shule. Na leo singekuwa hapa kwa hii miaka. Mimi na Rosemary, nafikiri hata mimi ni mzee kuliko Rosemary. Sisi ni senior citizen na tunashukuru Mungu.
Yes.
Ametupea hiyo miaka na bado tunaishi.
Yes.
Kwa hivyo asanteni sana Wakristo. Siku nyingine nitatembea kanisani.
Kabisa Mlango yuko wazi, tutakupokea.
Asante.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Amen. Ninataka niita Joy. Joy akuja aongee hata sauti moja. Juzi jo mama amemwacha peke yake. Walikuwa anaenda Eldoret, akienda mambo yake ya shule, mama ananiambia, papa tuombee, ninaenda kupeleka Joy. Nikamwambia hapana, ulipe nauli hadi na urudi, sio mtume peke yake. Anasema hapana, Joy hawezi kutembea peke yake, manake amekomaa na hiyo ujinga. Mtu wa Mungu, kuwa mjinga. Mungu atembee na wajanja. Mungu anatumia wajinga, vitu ambavyo havina bei, anaingia ili awaheshimishe. Kama huko mjanja, nakwambia kuna simu iko hapo mbele yako inakuongoja, utaisha aibu. Karibu. Nairobi imekupenda sana. Karibu sana, karibu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Na vile mama alinipigia simu ati na retire. So unajua sisi bado ni watoto. Hatujuangi kuretire ndio inamaanisha nini. So alisema anataka kupumzika nyumbani, amefanya kazi sana na tumetoka mbali. Before tufike Lodwar Town, tumetoka msitu yote ya Lodwar. Turkana County hakuna mahali tujafika. Kila mahali, hata saizi nakumbuka nikivuka maji, hata sijui nilikuwa naenda wapi na maji. Lakini tulikuwa tunavuka tukienda tu kazi. Shule nimetembea, hakuna shule sijaenda. Kwa sababu unajua madaktari ni kama tu walimu, ukaangi place moja. Leo umewekwa hapa, kesho uko hapa, kesho uko msituni, kesho uko sijui wapi. So nimezoea kuzunguka kila mahali, hakuna mahali sijafika. Na hiyo yote nashukuru kwa sababu ya mama yangu.
Amen.
Kwa sababu saizi hata mtu akiniambia Joy enda Kataboi, siwezi anza kusema stage iko wapi, nakaa tu kwa gari.
Yeah.
Mtu akiniambia Joy jipeleke Uganda, hata sina ati mama sijui nikifika wapi, najipeleka. Kwa sababu hakuna mahali sijafika. Yote ni kwa sababu ya huyu mama. Kila siku nikiwa kazi, nikitoka kazi lazima nimpigie simu. Naweza kosa hata kusahau kupigia papa.
Najua najua.
Lakini
Na hiyo najua.
naweza sahau kupigia papa, lakini mama kila siku nampigianga na namwambianga nikikufa leo ama we ukikufa leo, nikizaliwa nizaliwe tu kwako, hata kama ni mtoto kwa mtu mwingine nakuja tu kwako. Kwa sababu amenilea vizuri, ameniwekea nidhamu, heshima, hadi penye nafanya kazi. Hata huko wananitaka mimi ni mkali, juu mimi sichezangi na wanaume obvious. So ni kitu iko ndani yetu na ni kitu iko kwa familia yetu.
Amen.
So hiyo ukali ni inaletanga heshima.
Amen.
Na inaleta uaminifu katika familia.
Amen.
Na nataka kusema kitu moja.
Sema.
Mam, nakupenda kama hata sijui nakupenda kama nini. Hakuna kitu inaweza kukutofautisha mimi na wewe.
Hata mwanaume.
Hakuna.
Hakuna. Sema amebeba moyo wangu, hakuna.
Hata. Hakuna. Kwa sababu tumelia pamoja papa.
Yes.
Tumeteseka pamoja, tumefurahi pamoja. Hakuna kitu tujapitia. Hata mimi saizi mtu aniambie Joy umeoleka kwa umaskini, niko sawa.
Yeah.
Joy umeoleka kwa utajiri, niko sawa.
Asante.
Sichagui. Na Mungu amenibariki na kupitia mama yangu nikafika Nairobi na papa nikakutana na Philip, unajua.
Amen. Yeah.
So siku moja alisema atakuja kutembea na familia yake.
Yes.
Asante.
Ninamwongoja kabisa. Asante.
Asante.
Pigia Yesu makofi. Amen. Hiyo siku kwa napenda uiongee, lakini vile iko kwa furaha nimeona. Hiyo ni siri yangu ya kwamba ushuhuda inapoonekana ndipo nitaongea sana. Amen. Kabisa. Kabisa kuwa mjinga. Kuna kitu huyu msichana ametoka kuongea. Acha niongee hiyo neno ili upate kunielewa vizuri. Mume ni mume wako, mke ni mke wako, lakini hamuna damu moja. Ukikataa unakataa. Mume ni wako kabisa, ni wa maana sana kwa maisha yako. Mke ni wa maana sana kwa maisha yako, lakini si damu yako. Mjaribu ende na mume wako hospitali, mupima kama mko damu moja. Lakini watoto, ukienda mume ukipima ni damu yako, mke akienda kupima ni damu yake. Ama ni kumaanisha kwamba penda wazazi wako. Usilete kwanza keki nimuombee kwanza mama. Sijamuombea. Eh? Ya, weka hapo nitakuitisha hiyo baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo penda wazazi wako, heshimu wazazi sana. Usinyeshimu sana kuliko wazazi wako. Injapo si wazazi awenge ku, injapo si huyu mama mimi singejua Joy. Amen. Sasa huyu Joy atoe 100,000 anipe, na huyu mama yake hajamupa hata 10,000. Amen. Umeshawahi kutendea baba yako nini? Na hako mama yako umeshamtendea nini? Eh? Wengine wanajiowesha kwa wanaume, unamnunulia kitu na ule mwanaume ili akupendi. Acha nikwambie, upendo ni matendo. Mwanamke hata ukimtendea mazuri, asipokupenda akupendi. Mwanaume hata kama umemfanyia je, asipokupenda ni msaliti, ni msaliti. Amen. Kwa hiyo ndoa isibebe mawazo yako ili kesho upooze mpande moja, uanze kutembea kwa sababu mwanaume amenyacha, kwa sababu mwanamke. Tutakusika wakati ambaye haujapoza, anatafuta wanaume, anatafuta wanawake, siku utapoza. Kwa hiyo angalia kule unakotoka, ndiko kunakotoka baraka. Yakobo hakubarikiwa bure kwa sababu alizaliwa, ni wakati alilisha baba. Mtendee wazazi mazuri. Baada ya kutendea wazazi, ukuja sasa kwetu sisi wazazi wa kiroho, ukitupa, kwa sababu mimi ninakujenga kiroho, ninakutoa kwenu. Mungu akinisaidia kesho ndio nitakufunza dhamana ya jina lako. Nimehubiri mali nilienda, wamesema nirudi tena na sitarudi sasa hivi. Si hivyo? Umeitwa jina kabla uzaliwe, kuna maroho ilikufuata na ile maroho ilikuingia. Baadaye sasa wanaongea tumupa nani jina, ndio wanaanza kutafuta jina ya kukupa, na hiyo jina walikupa ilikuwa na roho, na hiyo maroho imekufuata, ile yako na ya jina inakufuata. Ndio kwa maana Jeremiah alitakaswa kabla hajatoka. Ndio kwa maana Yesu Kristo alipewa jina kabla hajazaliwa. Hiyo nitakufunza kesho, itakusaidia. Maana yake jina itakuwinda maisha, inakucontrol kwa sababu ni roho inayokufuata, imeshaandikwa kwa jina. Ulimwengu wa roho wanapotaja jina wanakuona direct. Ako wapi? Ako mahali fulani. Kuna nini? Kuna mwanaume anataka wao, tunaharibu ile ndoa, wanaharibu kwa sababu jina ina roho ambayo inavuta. Kwa hiyo nitawafunza, Mungu akinisaidia kesho tuone vile ya kujengeka. Kwa hiyo ninataka tuingie kwa hali nyingine ya huyu mama, tumuombee mazuri mahali hapa. Yeye ni mama yangu, lakini sasa hivi yeye ni mtoto wangu. Amen. Yeye ni mama yangu, ninamheshimu kama mama kabisa. Ninapoingia sasa kwa kiatu yangu ya roho ni mwana. Namwambia mwanangu, nasema nini? Na anasema papa. Hapo ninatumika viwango vya roho. Amen. Sasa si kumaanisha kwamba niko baba yake wa kiroho nimpuuze, never. Musa alikutana na Mungu, lakini Jethro alipomwambia mawaida aliyasikia.
Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya kunifunza. Hata wewe ukinifunza nitasikia. Mimi si mtu wa kiburi, niko mnyenyekevu, ninasikia. Amen. Mama yangu kuja nikuweke mkono. Kuja tu. Mnaweza kuniletea hiyo pilo ya kiketi ili atuanga magoti yake na nimwombee kabisa. Haya maneno ninaonena direct ni maisha ninafungua pamoja na uzao wake. Na wote wa Esther ambayo walisimama kwa madhabahu, mkuje wote. Wakati msimama tu mnamtambua kwamba ni mama yenu. Ninapomwombea kuna vitu ambavyo vilikuwa vinajifunga, lakini kupitia maombi haya kuna mlango mwingine inafunguka, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi ya maombi haya. Twanga magoti hapo. Na nyinyi pia mkuje huko nyuma yake msimame. Watoto msimama hapo ninapomwombea, na baadaye na nyinyi mnatwanga magoti. Ninawanenea mazuri. Mungu wangu, siteseke bure, ninateseka usiku na mchana, silali, ni kwa ajili ya kazi hii, ya kwamba si watu wanikubali, lakini mbingu inikubali kwanza, ili maro ya Soweto inaozulia, ya Turkana inaozulia isipate kunizulia, lakini Roho wa Bwana azidi kujitukuza kwa kutenda mambo makubwa ambayo mwanadamu haezi. Si kwamba ninajua kuhubiri sana, lakini Mungu ajitukuze kwa visipoonekana vinapoonekana kwa maisha ya watu. Inua mkono wako juu. Jemadari, wewe ni Mungu, unabaki kuitwa Mungu. Siku ya leo kama chombo chako, nabii wako kwa madhabahu haya, Mama Rosemary, ninamuunganisha na madhabahu yako, ninamtenganisha na madhabahu yote ya giza. Huyu ni chombo ulicholeta kwa madhabahu kwa kusudi lako. Bwana, siku ya leo tunamfanyia ibada ya roho, ya kwamba Bwana kupitia ushuhuda na haki na ukweli aliyokuwa anatembea kwa ajili ya kutumikia watu, leo ni wakati wake ya kupumzika, ya kwamba anatulia sasa. Wewe Mungu uchukua maisha yake. Hawa waliokuwa watoto ambaye alilea, malango ya mafanikio yaonekana kwa maisha yao. Bwana, yeye atalia tena, yeye ataomba tena. Kupitia neno lako linasema, Daudi anasema, sijawahi kuona mwenye haki watoto wake wanahangaika ama wanaomba chochote. Kwa hiyo yeye ataomba tena, watoto watakuwa maskari, watoto watakuwa jibu, watoto watakuwa msaada, vile ambayo hawajawahi kutenda. Kama vile chombo chako ninanena kwa madhabahu haya, wanenda kufanikiwa ili wakuwe jibu ya hitaji yake. Kuanzia siku ya leo ninaachilia amani kwa maisha yake, ninaachilia ulinzi kwa maisha yake, ninaachilia neema kwa maisha yake, vile ambavyo hajawahi kufanya. Mbingu imkubali siku ya leo. Vilivyokuwa mbali na visogeza karibu, vilivyokuwa ulimwengu wa rohoni Yesu ninavileta kwa ulimwengu ya macho yake ione na mikono yake iguse. Asante Jehova, ninaenda kumwongezea tena maisha marefu. Bwana, umuongezee miaka ingine zaidi ya ile ambaye anayo Jehova, ili akuwe ushuhuda kwa wingi, ili azidi kusaidia na kupa wingi mwelekeo ya kukujua wewe, ya kukutambua wewe. Kuna wingi wamemtambua kwa kazi aliyowatendea, nawe Yesu mtendee kama mwana wako, kwa sababu alikuwakilisha muhaki na mkweli. Bwana umuguse, Jehova umuone. Hii mikono yake ninaitakasa. Chochote anogusa, business anayofanya, kwa neema na kibali ulichonipa ya business, kama vile Yohana alisema kile ninacho ninakupa, nami ninaachilia neema. Chochote anachogusa ninaachilia mafanikio, ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Leta bahasha yako. Sasa nyinyi mkuje mtwanga magoti, mama amka. Mkuje sasa pia mtwanga magoti niwaombee.
Niwanenee pia baraka kama vile mlivyoweka. Usogezelee mama hapo, vile mlivyokuwa watoto ambayo mmekaa na mama, mmemtambua huyu mama, na hiyo baraka nimenena juu yake. Ninyi mtakuwa daraja, mtakuwa milango kwa siku ya leo. Madhabahu haya, vitu mnavyokuwa navyo kwa kichwa, mambo ambayo mnaopanga kwa kichwa, Mungu wangu anafungua malango, mnafanikiwa. Hiyo neno la unabii ninenena juu ya maisha yake ipate kufanikiwa. Nyinyi mkibarikiwa, yeye atakula vizuri, atakunywa vizuri, na atazidi kurudi pia kuwa tena msichana. Wakati anapokula vizuri, anakunywa vizuri, analala vizuri, bila machungu, bila stress. Wakati nyinyi mnabarikiwa, mwinue mikono yenu juu. Jemadari, umenipa uwezo na mamlaka, yeyote ninayowekea mkono, chochote ninachonena, Bwana unatenda. Ninakabidhi mtoto wako mikononi mwako siku ya leo, kupitia ibada tumefanyia Mama Rosemary, kama vile mtoto wake amemtambua Yehova, amemtambua, ameshukuru kazi ambaye ametenda kwa maisha yake. Ninafungua malango ya mafanikio, ninafungua malango ya mafanikio, maono na mipango hadi yote iliyokuwa juu ya maisha yako, kupitia ibada hii unapokea mafanikio kwa jina la Yesu, mafanikio kwa jina la Yesu, mafanikio kwa jina la Yesu. Ubarikiwe ili neno la Mungu lizidi kutimilika kwa maisha yako na maisha yake kwa jina la Yesu. Bwana, ninaenda kuzuilia maroho zote zinazofuata watu, zinazoikalia watu, zinazoweka vifungo na vizuizi. Siku ya leo kupitia ibada hii ninaacha mbingu wazi kwa ajili ya mafanikio ya kijana huyu, maisha yake. Jehova, ninaachilia nyota yako imwangazie, nuru yako imwangazie, giza, vizuizi na vikwazo, Baba, maisha ya kujaribu ninakataa. Yeye anakuwa mshindi chochote anachofanya. Bwana, uzidi kutembea naye, maisha ya ndoa, maisha ya mafanikio, Jehova ya mijengo izidi kufunguka kwa maisha yake. Ninaachilia mafanikio ili akuwe jibu ya maombi haya. Wakati mama